Mwijaku anasema Tanzania tuna wasanii wanaopenda sana drama kuliko kufanya kazi, yani wanafanya mambo ya kitoto. Sasa kama huja subscribe, kulike na comment, basi subscribe channel yetu kwa kuweka alama ya kengele, alafu kisha weke alama ya kengele ili uweze kupata notification pindi tunapoweka taarifa zetu. Tunaendelea. Mwijaku anasema Mwambino unamwona kabisa wamempanga mtu achukue kofia. Akaongeza kuwa huwezi kupolwa ukiwa na walinzi kisha uipate. Poor creative kabisa, poor arrangement. Mwijaku akaongeza tena kwamba Mwambino apunguze drama na huo ni utoto. Hii ilikuja baada ya Diamond kuporwa kofia akiwa mjini Dodoma, ambapo kofia hiyo iliweza kusababisha tafaruki kwa mashabiki mbalimbali kwamba kwa nini ang'ang'anie kofia hiyo wakati anadai kwamba alitapeliwa bilioni 4. Kwa nini alalamike na hiyo kofia ambayo ni ya kama dola ngapi, 12, ambazo ni sawa na kama laki hivi. Mwijaku akaongeza aliyedhulumiwa bilioni 4 kalilia kofia ya 3,000, yani aliyesema amedhulumiwa bilioni 4 za ndege yake, lakini ameng'ang'ana kulilia kofia ya 3,000. Hayo ni maneno ya Mwijaku. Hapo inaleta picha kwamba huenda hakuna uhalisia kwenye hiyo kofia, lakini pia wadau mbalimbali waweza kuuliza kwamba katika show ambayo ilifanyika Dodoma, Diamond hakuonekana akiwa amevaa kofia ile ya kijani, bali alionekana amevaa kofia nyingine kama ya zambarau na nyeusi. Mwijaku anasema Mwambino ni mwongo, anapenda sana drama na utoto, kwa hiyo aache drama na utoto afanye kazi. Hayo ni maneno ya Mwijaku, Mwijaku Maokoto.